Na wito umetolewa kwa vijana kutoka kaunti ya Bungoma kujitokeza na kujiandikisha ili kuchukua vitambulisho baada ya Rais William Ruto kutoa agizo kwamba upatikanaji wa vitambulisho utafanywa bila malipo yoyote, kwani wanaochukua vitambulisho kwa mara ya kwanza hawapaswi kugharamikia pesa zozote. Marilyn Masika na kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Bungoma, baadhi ya vijana wakiongozwa na Joash Ogutu na Faith Rubina wametoa changamoto kwa wenzao kuhakikisha wanachukua vitambulisho ili waweze kujiandikisha kama wapiga kura, hatua itakayowezesha kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 ili kuwachagua viongozi wanaofaa.
Leo tumekuja hapa, tumejumuika pamoja kama vijana kutoka Bungoma County, na tumekuja hapa tuhamasishe vijana wenzetu ili wakuje watoke nje watafute vitambulisho pamoja na kura, ili ikifika 2027 sisi kama vijana at least tukue na numbers. Kupiga tu kelele hapo nje kama Gen Z na millennials without votes, it's like we are doing nothing.
Ningependa ku encourage Gen Z, millennials, all youths, we are fighting for our rights. Yes, tunataka change, but without change we should have vitambulisho. Vijana wote tujitokeze above 18, twende tuchukue ID zetu.
Aidha, kwa upande wake Masinde Masafu ameshtumu baadhi ya viongozi kutoka kaunti hii ya Bungoma wanaotumia vijana kwa manufaa yao ya kibinafsi na kuwataka kuwajibika kwa kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa kikamilifu.
Kama hapa Bungoma kuna viongozi wanatumia vijana kiholela. Mtu anatumia kijana kwa miaka 5, anatafuta uongozi, anapewa. Akishapewa huyo kijana hawezi pata ajira. Mkikuja hapa ni propaganda tu. Rais juzi amekuwa huku siku ya madaraka, amerudi tena. Barabara zenye anasema hazijaanza hata kuundwa, ama kuna zenye zinaundwa zinafika katikati.
Our women rep amekuwa hapa hivi kila wakati akisema kwamba anasaidia madada zetu kwa hiyo ofisi yake ya women representative, lakini hatuoni chochote ikifanyika kwa kaunti yetu ya Bungoma. So ni ombi langu kwamba kama uko kwa nafasi usitumie vijana kiholela. Inafaa sisi pia tukuwe na nafasi, kuna watu wamesoma, tukaweze tukapata zile nafasi na tukaweze kufanya kazi.
Naye kiongozi wa vijana kaunti ya Bungoma Hilary Nyongesa amemtaka Rais William Ruto kushughulikia visa vya utekaji nyara, mauaji na ukosefu wa usalama, huku akiwaomba vijana kujitokeza na kusimama katika nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Vijana hoye! Vijana ria! Vijana tibim! Kwa majina naitwa Hilary Nyongesa, mimi nikiwa kiongozi wa vijana Bungoma hii. Kwa hivyo kwa upande mwingine wa serikali tungependa kusema ya kwamba haya mambo ambayo yanaendelea ya abduction, haya mambo ambayo yanaendelea ya mauaji kiholela, haya mambo ambayo yanaendelea ya insecurity, tunataka kusema ya kwamba Rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto ukaweze kusimama, kwa sababu wewe ndio amri wa majeshi makuu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.